Habari wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii, chaneli ambayo imekuwa karibu nanyi kuwaletea masomo, makala na jumbe mbalimbali zenye elimu ya nyota na maumbile. Nikukaribishe katika siku ya leo ya Jumamosi ili uweze kupata utabiri wa nyota yako. Lakini kabla ya kuleta utabiri wa nyota, tungependa kuzungumza na wewe kuhusu jambo la msingi kwenye maisha yako. Katika miaka na masiku ya hivi karibuni, kumekuwa na kasumba kubwa sana ya watu kutumia dawa na kutokufanikiwa katika mambo yao. Hebu nisikilize kwa makini ndugu mfuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa. Matatizo yanapotufika binadamu yanakuwa ni mitihani na majaribu kutoka kwa Mungu. Haliwezi kukufika jambo bila mapenzi ya Mungu. Na mambo mengine yanatufika ili tuweze kupata elimu au kumkumbuka Mungu pindi ambapo tumemsahau zaidi. Hivyo basi, kwa hakika unatakiwa kupata mtu sahihi ambaye atakayekushibisha imani ya kutokukata tamaa, atakayekupa dawa za dhati na kukusimamia katika tiba yako. Matatizo au maradhi huingia kwenye mfumo wa maisha yetu kwa wepesi zaidi, lakini kutoka kwake ni mtihani mkubwa. Inahitaji mtu mwenye subira na uvumilivu, lakini inahitaji pia tabibu mwenye busara na hekima, ambaye hatachoka usumbufu wako, ambaye hatachoka kukufuatilia kisa tu tayari ameshatumia pesa yako. Hebu funguka kifikra, ewe mfuatiliaji wa makala zetu. Wewe mwenye tatizo na tabibu anayekushughulikia, mnatakiwa kutengeneza uhusiano mzuri kiasi ambacho tabibu mwenye busara atakubeba wewe mgonjwa wake kama ndugu yake, na atahisi matatizo yako kama ni ya kwake. Ikitokea umempata mtu wa aina hii, basi kwa hakika huyo ni mtu sahihi sana. Hatachoka kukusaidia eti kisa umekosa pesa ya matibabu wala umekosa pesa ya dawa. Atatafuta namna ya kuweza kukusaidia ili uweze kuondekana na matatizo hayo. Na kuna jambo ambalo limekuwa likijitokeza katika miaka ya hivi karibuni kiasi cha kupunguza imani au busara na hekima za matabibu. Na hili ni kukosa uaminifu kutoka kwenu nyinyi wagonjwa au wateja wa tiba. Baadhi ya matabibu walikuwa na busara na uwezo wa kuwasaidia watu pasipokuwa na pesa mkononi. Lakini pindi mtu anapofanikiwa mambo yake, basi hakumbuki kabisa kama kuna ahadi aliahidi au alisaidiwa pasipo malipo, na hawezi kurejesha fadhila. Hili limewabadilisha matabibu wengi kitabia, kiasi ambacho sasa wameweka pesa mbele na hawawezi kumsaidia mtu bila kuwa na kitu mkononi. Sote kwa pamoja tunatakiwa kubadilika. Sisi matabibu tunatakiwa tubadilike, na nyinyi wagonjwa au wateja wetu mnatakiwa mbadilike. Mtu anapokufanyia jambo kwa mapenzi, basi hakikisha na wewe unakuwa karibu naye, na hata ikitokea umefanikiwa mambo yako, basi usisahau kumpa sadaka japo kidogo. Na kwa wale ambao wanahisi bado matatizo yao hayajaisha, usisite kurejea kwake na kumpa mrejesho namna gani unavyoendelea. Hii itamfanya yeye kugundua njia nyingine zaidi za kuendelea kukusaidia. Lakini vile vile leo niwagusie pia matabibu wenzangu. Wengi wetu tumekuwa na kasumba ya kujivika uungu mtu, kiasi ambacho mteja anapokuja ofisini kwako au mgonjwa anapokuja ofisini kwako, basi kwa hakika unampa 100% za kuwa tatizo lake limekwisha, kwamba mimi kwangu hapa hakishindikani kitu, hapa kwangu hajawahi kuja mtu ikashindikana. Hapana, hebu niseme kitu kimoja ndugu zangu, anayetoa tiba ni Mungu. Sisi ni sababu ya yale matibabu. Tumepewa elimu ya kutambua matatizo ya watu na dawa za kuweza kuwasaidia, lakini haina maana kwamba sisi ndiyo kila kitu, haina maana kwamba sisi ndiyo bora kuliko wale tunaowatibia. Hapana, anayetoa tiba ni Mungu, ila sisi tumepewa karama tu. Hivyo basi ndugu zangu, sote kwa pamoja tunahitaji kuwa na busara na hekima ili kuweza kusaidiana katika kutatua matatizo ya kimaisha. Na moja kwa moja twende kwenye utabiri wa nyota katika siku ya leo ya Jumamosi ya tarehe 13 ya mwezi wa 4 mwaka huu wa 2024. Tukianza na nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya punda. Ule msoto uliokuwa ukiupitia, inawezekana leo ndio ukapata utatuzi wake. Nyota yako inaonyesha kuwa siku ya leo ya Jumamosi kuna nuru itaangaza kwako. Upo uwezekano wa kufanikisha mambo yako ya kibiashara, kazi, pamoja na harakati zako za utafutaji. Cha msingi zaidi, tunakushauri kuongeza umakini katika utunzaji wa fedha zako. Katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya pinki ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya punda katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya punda, hebu zidisha umakini katika mahusiano yako. Umekuwa ukitamani kwa muda mrefu kutimiza malengo yako, ikibidi uingie kwenye ndoa na kuanza kujenga familia yako.
Unapaswa kuwa makini katika hili, kwa maana una mtu zaidi ya mmoja katika mahusiano. Hebu kuwa makini usije ukadondokea kwenye shimo ambalo baadaye utajutia. Tukiitazama nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya ng'ombe. Wewe mwenye nyota ya ng'ombe unatakiwa kuweka mambo yako katika mpangilio, lakini vile vile usisite kutafuta ushauri kwa watu. Usiogope kujieleza mbele za watu, na wala usiogope kueleza lile tatizo ambalo linakutatiza. Cha msingi zaidi ni kutafuta mtu makini na mtu mwenye busara wa kumueleza hayo, ili aweze kukupa ushauri wa maana uweze kufanikiwa. Katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyeusi ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya ng'ombe katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya ng'ombe unatakiwa kupunguza ile hali ya kumwazia mwenza wako mambo mabaya. Unatakiwa kupunguza hasira, kiburi na dharau. Ikiwa utafanya hivi, amani itarejea kwenye maisha yako na changamoto zilizokuwa kwenye mapenzi zitapungua na kuondoka kabisa. Tukiitazama nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mapacha. Wewe mwenye nyota ya mapacha umekuwa na kasumba ya kujiona mkamilifu katika mambo yako. Hapana, kila binadamu ana mapungufu yake. Unachotakiwa kufanya ni kupunguza ubishi mbele za watu. Ubishi huu huwa unakuponza na kuwaondoa karibu yako wale watu wanaotamani kukusaidia katika mambo yako. Siku ya leo ya Jumamosi inaonekana ni siku iliyofunguka kwako, mambo yako yatakuwa mazuri, na kama ni biashara basi utapata faida kubwa. Katika siku ya leo ya Jumamosi tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyeupe ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya mapacha katika upande wa mahusiano na mapenzi, tunakusifu kwa hali yako ya uvumilivu katika mahusiano yako. Hii ndiyo silaha yako. Ule utulivu unaouona katika mahusiano yako unatokana na wewe kuwa mvumilivu na kuwa na subira. Lakini kama ikitokea mambo yamekuzidia, usisite kutafuta ushauri kwa watu wako wa karibu. Tukiitazama nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya kaa. Wewe mwenye nyota ya kaa, katika siku ya leo ya Jumamosi usifanye jambo lolote la maamuzi peke yako. Kama umeoa au una mpenzi, basi hakikisha unapata ushauri kutoka kwake. Na kama haumuamini kutokana na tabia zake, basi hebu tafuta mtu mwingine ambaye anaweza akakushauri katika mambo ya msingi. Katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya kijani ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya kaa katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya kaa, furaha ya kudumu imekuwa ni tatizo kwako. Mahusiano yako yamekuwa yenye kuyumba kama mawimbi ya bahari. Hebu tumia muda huu kufanya tafakuri makini kabisa. Hebu mchunguze huyo mwenza uliye naye. Je, ni kweli ulimchagua mtu sahihi? Tukiitazama nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Simba. Wewe mwenye nyota ya Simba, funguo yako ya mafanikio katika siku ya leo ipo kwa mpenzi wako. Ikitokea mpenzi wako amekupa zawadi yoyote, hata ikiwa thamani yake ni shilingi 500, usiidharau, ipokee kwa mapenzi makubwa. Hapo utakuwa umefungua mlango wa mafanikio yako katika wiki hii inayoishia na wiki inayoanzia. Katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya pinki ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya Simba katika upande wa mahusiano na mapenzi, ile imani yako uliyokuwa nayo katika mahusiano ya kimapenzi itaendelea kukusaidia. Licha ya kuwa hasira zako huwa zinakukatisha tamaa, tunakushauri kuwa na subira na kuendelea kuwa na imani, utafikia malengo yako. Tukiitazama nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mashuke. Wewe mwenye nyota ya mashuke, kuna sehemu unakwama au kuna sehemu umekwama. Unahitaji kuwa muwazi. Ikibidi hebu tafuta mtaalamu wa tiba ambaye utamueleza mambo yako na yeye atakufanyia uchunguzi makini ili kuweza kugundua nini hasa kinachokufunga maisha yako. Umekuwa unapitia mambo magumu sana katika kipindi cha hivi karibuni. Katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya dhahabu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya mashuke katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya mashuke, kuna mtihani mkubwa sana uliokuwepo kwenye mapenzi yako. Inawezekana yupo mtu pembeni kwenye maisha yako ambaye hataki mahusiano yako yaendelee, ambaye anakuvurugia mahusiano yako, ambaye anakuvurugia ndoa yako, na lipo jambo lililojificha chini ya kapeti. Hebu tafuta mtaalamu wa tiba ambaye atakusaidia kufumbua fumbo hili.
Tukiitazama nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mizani. Wewe mwenye nyota ya mizani, tunakushauri kupangilia vizuri matumizi ya fedha zako. Kiukweli unaonekana una kipato chenye kuridhisha, lakini unafikiria mambo mengi kuyafanya kwa wakati mmoja. Hebu fanya mambo kwa ratiba ili uweze kuona faida ya hiko kipato chako. Katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyeupe ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya mizani katika upande wa mahusiano na mapenzi, tunakushauri kuchagua watu wa kuwaeleza changamoto zako za mahusiano, kwa maana sio wote wanaopenda maendeleo katika mahusiano yako. Bado kuna husda, chuki na fitna kutoka kwa watu waliokuzunguka. Hebu kuwa makini katika mahusiano yako. Tukiitazama nyota ya nane katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya nge. Wewe mwenye nyota ya nge, hiki ni kipindi ambacho unatakiwa kuwa vizuri katika upande wa kipato. Kama ikitokea unajiona una changamoto au unahisi una vifungo na nuksi na mikosi, hebu tafuta mtu wa kushughulikie, kwa maana yupo mtu ambaye anafuatilia ramani yako yote ya mafanikio. Katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya damu ya mzee ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya nge katika upande wa mahusiano na mapenzi, maamuzi yako ndiyo yatakuwa na tija katika mahusiano yako ya kimapenzi. Tafakari kwa kina kabla hujafanya maamuzi yoyote yanayohusiana na mahusiano. Usipokuwa makini, unaweza kupoteza dira kabisa. Tukiitazama nyota ya tisa katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mshale. Wewe mwenye nyota ya mshale, wale watu unaowaamini ndio hao kwa asilimia kubwa wanaokugeuka katika mambo yako. Jitahidi sana kutunza ile mipango yako ya kimafanikio ndani yako. Usipende kuiweka hadharani mbele za watu. Sio kila anayekuchekea basi ni kweli anapenda ufanikiwe. Katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya damu ya mzee ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya mshale katika upande wa mahusiano na mapenzi, kama umekimbiwa na mpenzi wako, hiki ndiyo kipindi ambacho unaweza kufanikisha kumrejesha. Kama kuna mgogoro katika mahusiano yako, hiki ndiyo kipindi ambacho unaweza kutatua mgogoro wako. Hebu zitumie hizi siku tatu zilizoongozana kuanzia Jumamosi mpaka Jumatatu ili uweze kufumbua fumbo lililokuwepo kwenye mahusiano yako. Tukiitazama nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mbuzi. Wewe mwenye nyota ya mbuzi, jiandae kupokea mambo mazuri zaidi katika siku ya leo ya Jumamosi. Katika siku ya leo ya Jumamosi, nyota yako inaonekana imeng'aa. Hata wale ambao hawakuamini basi wanaweza kukuamini katika siku ya leo. Unaweza kupokea fedha nyingi na kupata mafanikio katika siku ya leo ya Jumamosi. Tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyekundu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya mbuzi katika upande wa mahusiano na mapenzi, licha ya kuwa nyota yako imeonekana inang'aa siku ya leo, lakini katika upande wa mahusiano na mapenzi giza limekutawala. Kama ulikuwa uko vizuri na mpenzi wako, basi kuwa makini sana leo, unaweza kujikuta umevuruga mahusiano yako. Tukiitazama nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya ndoo. Umekuwa ukijiuliza mara kwa mara, ni kwa nini unadidimia? Ni kwa nini unarudi nyuma? Unafanya kazi kwa kujituma, unapokea mshahara, lakini pesa yako hauoni mafanikio yako. Hali hii inatokana na wewe mwenyewe. Yapo mambo ambayo unayajua ila unayadharau kuyaendea. Hebu kuwa makini ili uweze kuondokana na hali hii. Katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya kijani ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya ndoo katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya ndoo, inaonekana mahusiano yako au mapenzi yako ndiyo yanaweza kukusaidia kutatua fumbo lako la maisha. Hebu mpe nafasi huyo mpenzi uliye naye, ni mtu muhimu sana kwako. Anaweza kukupa ushauri makini ambao unaweza kukusaidia kutatua changamoto zako. Tukiitazama nyota ya mwisho katika mlolongo wa nyota zote 12 za maumbile, na hii ni nyota ya samaki. Umekuwa haujiamini kabisa katika siku za hivi karibuni. Hapa inakuhitaji wewe kutumia akili ya ziada ili uweze kufanikiwa, na ikibidi, hebu tafuta mtaalamu wa tiba akufanyie tiba na dua nzito ili kuweza kuepuka vikwazo ambavyo unakutana navyo mara kwa mara. Katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya bluu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya samaki katika upande wa mahusiano na mapenzi, Unajiuliza maswali mengi sana, lakini hayo yote unayojiuliza hayana maana. Unachotakiwa kufanya ni kuondoa magugu yaliyotawala kwenye mahusiano yako. Hebu ondoa makandokando ili uweze kutimiza lengo la mahusiano. Naam, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, tumefikia mwisho wa utabiri katika siku ya leo ya Jumamosi. Nikusihi uendelee kuwa karibu nasi, lakini vile vile kama unaona ipo nafasi ya sisi kukusaidia aidha kwa ushauri au msaada wa kitiba, tutakukaribisha kupitia nambari zetu za simu ambazo zipo kwenye video zetu mbalimbali ili tuweze kuwa karibu nawe, kukupa ushauri na ikibidi hata kukusaidia kitiba. Asante, nikutakie ufuatiliaji bora na usikivu makini. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.